Tumeona mchezo wa kwanza Young African wamecheza, wamefungwa dhidi ya Silver Strike. Hatimaye imepelekea hatua ya kumfukuza kocha huyo Romain Folz. Ukiangalia unafuata mchezo unaefuata wakiwa na kocha msaidizi. Kwa upande wako unaona wanaenda kutiki, ukiangalia hawana kocha mkuu, wana kocha msaidizi pia, na unaona nini ambacho kifanyike zaidi ili waweze kufuzu katika hatua inayofuata?
Of course kocha Romain Folz wa Yanga, wakati mechi imemalizika ya hapa, ukweli alikuwa amekalia kuti kavu. Yaani alikuwa amekalia kuti kavu. Ile mechi imetoka kama kafara tu, lakini bado wachezaji wako hapa, kikosi kiko hapa. Walikuwa wanajadiliana namna gani ambavyo wanaweza kumnyoa, wakampa nafasi ya kujitetea, kafeli, piga chini. Kwangu mimi Young Africans, kwa huyu kocha the way ambavyo alimvumilia katika mechi kadhaa, ulikuwa ni muda sahihi wa kuweza kumnyoa kocha Romain Folz, kwa sababu Romain Folz alikuwa ni kocha ambaye ukimwangalia ana ubora kwenye kusoma, lakini mbinu zake kuzipeleka kwa wachezaji na zikakliki. Alikuwa na changamoto ya kupeleka message kwa wachezaji na kutambua ubora wa wachezaji wa Young Africans waliokuwa nao, awatumie namna gani. Wanipata vizuri? Sasa kuelekea mechi hii Silver Strike na Young Africans Benjamin Mkapa, binafsi naona Young Africans licha ya kufungwa, lakini ina nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya endapo kama wachezaji wa Yanga wakijua value ya Young Africans, wakitoka na jasho la upambanaji. Sina doubt na quality ya Young Africans, lakini mechi hii kama Yanga itatolewa katika hatua hii, wachezaji wa Young Africans watapaswa kutolipwa mshahara miezi 5, kwa sababu ya Silver Strike ni moja kati ya timu ya kawaida na ni mbovu kwangu mimi. Kama wakifungwa, wakitolewa Young Africans na kikosi hiki kibovu, wachezaji wa Yanga watakuwa hawana sifa ya kulipwa mshahara na injinia miezi 5, kwa sababu itakuwa ni hujuma ya wazi wazi. Sawa? Silver Strike ni timu ambayo inajitafuta. Kuifunga Yanga mileage yake imekuwa sawa. Kwa hiyo nini manake? Wachezaji wa Yanga wanapaswa kwenda kucheza kimkakati, kupunguza makosa, kucheza kitimu, kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Lakini vinginevyo kama ikitokea namna hii, hawana sifa ya kupata mshahara miezi 5 hawa wachezaji, kama wakishindwa kuifunga timu mbovu Silver Strike ambayo hata hatua ya makundi haijakanyaga, maana yake itakuwa ni uhuni. Lakini hii mechi ya Yanga na Silver Strike iko mikononi mwa wachezaji, iko mikononi mwa washabiki. Washabiki wa Yanga wamethaminiwa na uongozi wao, kwa maana ya kwamba washindwe wao. Wanachama na mashabiki wa Yanga wanapaswa kujua kwamba klabu yao na viongozi wao wanafanya kazi kubwa sana. Hakuna kitu kigumu kama kuendesha timu hizi kubwa mbili, Simba na Yanga. Utapiga kelele tu kwa Mo atoe hela. Wewe sikiliza wewe. Hizi timu kuziendesha sio mchezo. Acheni Mo apate faida. Acheni GSM apate faida. Kama kweli wanapata. Lakini kiuhalisia ni ngumu mno. Mimi nimetembea na moja ya klabu ngadu kwa ngadu ndo nikajua. Kwa hiyo hapa sasa wanayanga hawana wa kumlaumu yoyote. Waende uwanjani. Kama wataamua kuizomea timu yao ni wao. Kama wataamua kuishangilia timu yao ni wao. Lakini moja kati ya kitu cha faida kubwa ni shabiki kuwepo kiwanjani na kuisapoti timu yake. Na itakuwa ni jambo zuri sana kuona timu nne zinakwenda katika hatua ya makundi. Ni jambo zuri sana. Kwa Yanga Africans, ukiangalia katika timu zote nne, Yanga ndio timu pekee ambayo ina msalaba mzito kwa sababu imeruhusu goli. Yenyewe haijapata goli. Maana yake Yanga inapaswa kutumia nafasi. Kipindi cha kwanza zimepungua 3-2. Kipindi cha kwanza zimepungua 3-2. Wakizembea Yanga eti kipindi cha kwanza bila bila, shughuli imeisha. Labda neema ya Mungu.
Una mechi kaa ngumu, maana tunaona
Mechi ni ngumu ndio. Ninachoweza kukisema, spirit ambayo walikuwa nao Young Africans kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad, ambayo Young Africans ilifungwa Algeria magoli 3, lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili Young Africans ifuzu kwenda robo ishinde goli 4. Spirit ile ndiyo ambayo inatakiwa kuwepo katika mechi ya Jumamosi. Lakini kama wakikosa spirit ile, aibu ya nchi. Kama Yanga ikitolewa hapa ni aibu ya nchi. Manake wachezaji wakacheze kitimu, wakashirikiane, wakatumie nafasi na kuweza kuscore, kwa sababu hapa napozungumza Azam tayari ishafuzu, Azam. Simba tayari ishafuzu. Singida kuna possibility 90%. Young Africans ina 50% mpaka dakika hii.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Cha kwanza wewe unadaiwa, na ukiruhusu hapa negative itokee, deni hilo. Wale jamaa wakipata goli hapa inabidi ushinde 3. Unaelewa vizuri? 3-2. Unaelewa vizuri? Hii ndio mechi wachezaji wa Yanga wanapaswa kuwathibitishia wanachama wao wanafanya kazi gani ndani ya kikosi Young Africans. Je, wanainyonya Yanga au wanafaidishana na Yanga? Kwa sababu hii sio Ahli, sio Mamelodi. Wanipata vizuri? Hii sio Orlando. Itakuwa ni aibu ya mwaka kupata kutokea Yanga kama itaondolewa katika hatua hii na timu mbovu kama ile. Yes.
Lakini ukiangalia kwa upande timu ni sawa, ni kidogo daraja lake la chini na dhaifu kidogo, lakini huenda ni spirit ya wachezaji wa Silver Strike ambayo ndo iliamua mechi ya kwanza. Ukiangalia yule Chizi Uvunga ambaye aliwafunga
Ninachoweza kukisema, waliwini kwenye mbinu zaidi. Kumbuka kocha wa Silver Strike aliwawini Yanga kwenye mbinu. Anakaa kwenye low block, sometimes kwenye mid block, alafu anafunguka kwa spidi. Unaelewa vizuri? Ni kitu ambacho Yanga kilikuwa kinawia ugumu mkubwa sana. Kwa maana ya kwamba katika kuweza kuifungua Silver Strike, aidha kutokea pembeni au kushinikiza kati, bado timu ilikuwa haina muunganiko wa jumla kwenda kuishambulia Silver Strike. Maana yake nini? Young Africans wanapaswa kuwafanya Silver Strike wawe disorganized, yani kuwavuruga, wapate mianya ya haraka, lakini pia wao kuwa na spirit zaidi kuliko ni Silver Strike. Silver Strike ni timu ya kawaida, licha kuwa ilicheza vizuri mbele ya Young Africans, sawa, na ninakuthibitishia Young Africans ingecheza na Nsingizini ambayo imecheza na Simba, zilikuwa wiki, Yanga ilikuwa inashinda goli 7, lakini Simba hii ingecheza na Silver Striker ilikuwa 6-0 kule.
tatu za Simba zilikuwa
Amini ninachokwambia, 6-0. Mtu alikuwa anakufa Malawi kule. Nakwambia Usingizini Spurs ni timu mbovu sana.
Kwa hiyo Silver Strike unataka kuniambia angecheza na Simba, Simba asingechoka?
Na ndio maana kocha Dimitar Pantev amesema sijaridhishwa na namna ambavyo timu yangu imecheza, licha ya kuwa nimepata ushindi positive. Eleweni hayo. Sasa wewe akili zako kisoda unasema halo, yani nakwambia haiwezekani. Kocha amesema, yani kauli ya kocha wa Simba ambaye ni meneja wa mchongo kwamba hajaridhishwa na matokeo yale, si ndio? Maana yake timu ambayo amecheza nayo ni unga. Ila wewe akili kisoda unasema ndo vile, bado ni mapema. Lakini kauli ile ya meneja inathibitisha kwamba Simba imecheza na timu unga unga mwana. Simba ingecheza na Silver Strike leo hii tulikuwa tunazungumza lugha nyingine. Na nawaambieni ule kweli. Sawa? Lakini haimaanishi kwamba kuwapuuza Simba. Wanapata vizuri? Inapotokea chance tumia mshone mtu. Maanake baada ya Simba kuishona Nsingizini Spurs imejipa nafasi ya kusonga mbele. Wanapata vizuri? Maanake hapa Young Africans ndio timu pekee ambayo ina kibarua kizito. Asante.